Mapendekezo ya hatua zilizochukuliwa katika mashauri ya watumishi wawili. Tulikuwa na mashauri ya Bwana Hassan Omari Johari, mtendaji wa kijiji, kituo cha kazi ni kijiji cha Mpalagwe, kata ya Kwachaga. Baada ya baraza kamati kukaa pamoja na wajumbe wa baraza kukaa, maamuzi yaliyotolewa ni kwamba huyu bwana Omari Johari, kwa taarifa rasmi, Bwana Hassan Johari kuanzia sasa hatuko naye tena kwenye halmashauri yetu, kwa maana halisi amefukuzwa kazi. Na shauri la pili ni la Bwana Ignasi Mgadange, huyu ni mtabibu, kituo cha kazi ni kituo cha afya Mkata. Shauri la Bwana Ignasi, baraza limekaa na kujadili, imeonekana kwamba kutokana kuna maombi yake binafsi alishayatanguliza, kwa shauri limerudishwa kwa uchunguzi zaidi.
Kuwa na uvumilivu aina yoyote ambao unahusiana na utoro, hatutakuwa na uvumilivu wowote ambao unahusiana na uvunjifu wa sheria na kanuni za nchi, lakini kanuni za halmashauri. Tutachukua hatua za kinidhamu zote ambazo zinahitajika kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa kanuni, hatutaonea mtu, lakini tunasisitizia awamu ya sita hii inahitaji watendaji ambao wanafanya kazi. Kwa hiyo sisi kama watumishi katika ngazi zetu zote tuhakikishe kwamba tunachapa kazi na tunafanya kazi kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wananchi.
Niombe watumishi wangu, mkifanya vizuri kwenye kazi zenu, basi hamtakwenda kwenu na vitanda, mtakwenda kwenu kusalimia, kwa sababu mnaenda likizo. Haya ni jinsi gani unapofanya kazi pale mahali husika na jinsi gani unavyotendea haki nafasi yako ya utumishi.
Kutoka hapa halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.